Ile kubwa hivi.
Ndio. Sema vijaweka ile na viatu. Twende. Twende au zote nusu.
Yeah.
Baada ya kumaliza kupaki mizigo yetu, tukasali ili kuikabidhi safari yetu mikononi mwa Mungu. Kwa jina mambo ni mengi barabarani, so the praying part was crucial. After that tukawa tupo tayari kuanza safari, na hapo ilikuwa ni mida ya saa 7 hivi usiku, na si kwamba tulikuwa tumepanga kuanza safari muda huo, hapana, ila swala la OFFROUTE kwenda na muda kidogo bado halijatukaa kichwani. So OFFROUTE Season 4 tulisafiri tukiwa watu sita tukitumia magari mawili ambayo ni RAV4 na Hilux. Team RAV4 tulikuwa hapo mimi, Rehema, Walter pamoja na mkemia mkuu, huku Abel, Joshua na Juliana wakipepea na Hilux. So safari yetu ilianza kama hivyo and we're all energetic and happy and excited.
Anasema hapana. Ana hisa kwenye kale kabaka ile, naona anaenda kuongeza mapato.
Moving forward, tulikuwa tunaifurahia safari kwa sababu kiukweli tulikuwa tumeimiss off-route, ila kuna namna kama furaha yetu haikuwa imekamilika and guess what was missing? Mkemia bwana hakuwa amefanya jambo kama anavyofanya siku zote. Kwa hiyo tukaona safari haiwezi kuendelea, ni vyema tusimame mahali tuchukue vitu vya mkemia, and before you know it watu walikuwa wameshachangamka. So kwa kuwa tuliingia barabarani usiku, tulijitahidi kutumia mbinu mbalimbali ili tusisinzie, especially madereva, kwa sababu wao ndio walikuwa wameshika roho zetu mkononi. Kwa hiyo ingetokea kama wamesinzia hata kidogo, basi wote tungejikuta mtaroni na hilo lingekuwa ni tatizo. Mojawapo ya mbinu ambayo tuliipata ni kuwa na karaoke ambayo iliongozwa na Mkemia. Bana, Mkemia aliimba toka tunatoka Dar es Salaam hadi tunafika Dodoma. Ila wengine mambo yalitushinda kwa kweli.
Sasa hivi tuko wapi, Ray?
Tunaelekea, tuko Chalinze, tunaelekea Morogoro.
Okay, na sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 10.
Saa 10.
Usiku wa manane.
Usiku wa manane. Dar es Salaam umeondoka saa ngapi? Hivi Dar es Salaam tumeondoka saa ngapi?
Saa 6. Ilikuwa saa Saa 7.
Saa 7. Yeah. Na dereva wetu Man Walter.
Anaona Damanga nataka overtake taratibu. Mimi sijui ni leseni ya wapi. Unaona gari lazima overtake taratibu. Overtake taratibu.
Walter ni muoga.
Ah, at least I'm gonna get you there safe.
We always do, Walter.
That's the most important thing. Get
Ehe, unaonaje gari?
Alafu inanishangaza. Kwanza hii geji ya mafuta nahisi ni bovu. Sasa tumejaza full Dar es Salaam. Mpaka saa hizi bado iko kwenye full. Hapa inanipa wasiwasi. Lakini ya gari nyepesi, yani gari ina
Ndugu zetu wa Rungwe,
Mungu anawasha moto, yani hawawazi kusema yote.
ndugu zetu wa Rungwe.
Unajua dawa za nini
Eh.
ambavyo hapo haionyeshi mafuta yakisogea
Lakini inashuka, sio kwamba inashuka taratibu, hamna ni uendeshaji.
taratibu.
Uendeshaji nao unachangia.
Na uendeshaji.
Ungetupatia Abeli saizi kule kashatumia robo tanki. Tena mtaangalia. Kashatumia robo tanki. Chalinze tu bwana katumia robo tanki. Mimi ndo tunaanza kutafuta mshale wa kwanza huko baada ya full.
Kwa hiyo unataka kusema angekuwa ni mtu mwingine huo mshale ungekuwa umefika wapi?
Hata huyo mnayemlilia huyo saizi mshale umekosha siku hizi. Mimi nawaambia, yani
Walter, acha makasiriko Walter.
sikiza na mama.
Eh?
East Cars yote, East Cars, Abel, Joshua, hata Ibra, mimi saa. Hamna dereva mstaarabu kama mimi.
Tunajua Walter.
Unaona? Wao wengine rough drivers hao.
Consumption mbovu ya mafuta, wanatoa ushauri kwa watu kwa consumption sana mbovu. Sasa hii content sijui itaenda au itafutwa, lakini huo ndio ukweli.
Ehe. Mnajisikiaje?
Ah. Nimeshaishiwa maneno bana. Maneno tumeongea kwenye shota nilikuwa rekodi.
Baba Kedo catch feelings. Joshua naye kanuna. Eh, kama askari.
Si umri mwanangu au?
Mbali na makasiriko ya Joshua, asubuhi yetu ilikuwa ni nzuri na tukaendelea na safari hadi tulipofika eneo la Kibaigwa ambako tulisimama kusubiri rafiki zetu waliokuwa wanaelekea Mwanza. So while we were there, lilipita gari ambalo lilichukua attention yetu sote kiukweli. Kwa hiyo tukaona tusogee karibu kushangaa vizuri na kuuliza maswali mawili matatu.
Ile gari imewekwa engine, no, imewekwa mashine ya kusagia. Imekuwa mounted, kuna gearbox ambayo ni ya gari. Imewekewa mashine ya ku kinavulia. And sasa cha ajabu ni nini? Imepakia almost karibu tani moja nyuma. Alafu mashine ya kusaga imekuwa mounted kwenye gearbox ya gari na inafanya kazi. Mambo ya ufruti haya ndugu yangu. Oh, hapa tupo ni wapi hapa? Panaitwaje hapa? Bagwa. Kibaigwa. Kibaigwa. Ah, tupo Kibaigwa. Tunaelekea watu wa Kibaigwa nimeonyeshia mikono.
Eh, wajasiriamali hao wanachomekeana.
Tukiwa tunaendelea na safari, RAV4 ikaona itupige tukiwa wanangu, yani na kusifiwa kote usiku mzima, lakini bado RAV4 ili choose violence. Kama vile ilituonea wivu like mbona hawa jamaa wamerelax sana, ngoja tuwatoe kwenye comfort zone yao kidogo. And just like that, tatizo likawa limeanzia hapo.
Abel, hapa kwenye sheli ya Toto energy hapa Toto energy.
Iko wapi? Hivi ni kule mbele?
Tunaingia kwenye sheli ya Toto hapa.
Tunaingilia wapi? Huku au huku?
Shabibi ile pale, Shabibi ile pale.
Huku.
Tunaingilia sheli ya Toto hapa kwenye roundabout, tunaingia kwenye sheli ya Toto. Toto.
Gearbox ilikuwa imekufa, but the good thing is tulikuwa tumeshaingia Dodoma na wenyeji wetu walikuwa washafika, kwa hivyo walikuja kutupokea na hapo tulikuwa tunaelekea nyumbani kwao ili tuweze kupata mapumziko na kuona tunapataje mafundi wa kuifix RAV4.
Hii tatizo ni kubwa.
Sema tatizo la gearbox lilikuwepo.
Ndio atembea hivi ni kubwa sasa hivi kweli imewaka. Eh?
Lilikuwepo. Kabla ya kuondoka hapa alikuwa anaongelea kuhusiana na gearbox.
Kabla ya kuondoka hapa.
Eh,
Kabla ya kuondoka hapa.
Kuondoka hapa kwenda kwenye rafo.
Mimi ndo nimeanza kuambia kuhusu gearbox ina shida. Ilikuwa ni wakati tunatoka Dar ilikuwa nzima.
Hii barabara ukinyosha moja kwa moja unatokea kwetu sasa. Kwetu ni kukame, ni zaidi ya huku sasa. Hapo pata picha ni kijijini nyie. Picha tunapaona.
But then matatizo hayakuishia hapo. Tumefika, tumepata sehemu ya kupumzika, lakini Manga akaona atuletee majanga mengine.
Ah, ngoja nakuja. Salama. Nzuri. Asante. Sawa, kwa kweli. Dadangu anaitwa Manga.
Manga toka muda wote ule hujui kwa
Nitakuwa nampigia simu tunakuja kutoka.
sema ndio yuko hapo.
Yaani nimeuliza. Nimeuliza bro. Nimeuliza kuna mtu fulani ni kweli ndani naweza niingia huko ndani. Mara tumefika wapi tukashangaa.
Wewe kwa dakika moja bwana. Dakika moja.
Manga. Manga. Kuna wapumzika kwenye chumba kile kule. Tena. Kuna wapumzika kule.
Basi. Sasa simu yake yako. Lakini of course amehifadhi. Lakini mnakaa ndani sina?
Tumefika kwa ndugu yetu kwa hiyo ndio.
Wewe mnaona simu yake hapa. It's okay.
Tuko sawa.
Ya maji haya.
Haya. Yes, asante sana.
Bwana, huyu bwana.
You my friend are shameless.
Nimefika pale akanipokea kwa mikono yote miwili.
Eh,
Umeona Rem?
nimemuona leo.
Nimefika pale kaambia karibu. Lala. Mpaka akaniambia ukalale ndani, nikamwambia hapana, atanitafuta sana wewe lala baba anione. Sasa mimi nimelala nimejisahau kabisa.
Unajua Manga, unajua ni siri. Eh? Na and funny thing is,
Wewe uzoria nini shida?
oh, unajua ngoja nikwambie sawa. Ndugu yetu kafika kaenda kulala kwa watu. Yaani kaingia kwa nyumba hamjui hata mtu, kaambia nataka nimechoka nataka nilale. Amelala sebuleni. Na wanamwamsha hataki. Yaani wanamwamsha mpaka anakuja kuniita mimi kwamba nenda kamwamshe ndugu yako taratibu.
Wewe uzoria uzoria.
Damango ulikuwa wapi?
Eh.
Eh? Oe. Ulikuwa umekula kitu?
Oh, hivi unajua Manka alikuwa amelala kwa watu?
Kwa nini?
Amefika ameenda kulala kwa nyumba ya watu ule.
Mimi wamenipokea vizuri, mimi nitafanya nini ndani nikataa.
Kwa
Ulikuwa unajua kwamba ile ni ndo
unajua ni kwa Albert.
Mimi kwanza mimi nimefika tu nikajua ni hoteli.
Light huku unatazama.
Si ndio? Lakini wakati naenda Joji, ni Joji, si ndio?
Imekuja tu huku light yake imekuwa ndogo.
Akaniambiaje? Hapo sio kwa Albert, kwa Albert ni huku. Mimi niko tayari mlangoni. Nimesimama, sijui nilikuwa niko mlangoni pale naingia.
Yeah.
Navua viatu naingia. Joji Akaniambia hapa sio kwa Robert, kwa Robert ni huku.
Nilikushika mkono kabisa kama nakumbuka.
Mm.
Lakini mawazo yangu yote ni hoteli. Nikamwambia poa, haina shida. Naomba nini?
Sasa kwa hiyo umemuuza sasa.
Naomba chaji.
Eh?
Naenda kuomba nini?
Kwa hiyo umemuuza sasa.
Nichaji simu.
Ah, mimi sikufanya kosa lolote.
Sawa.
Ukupaya kwanza hoteli tumeacha huko.
Akaniambia sawa, haina shida.
Kwa
Nimeingia, nimefika pale mwenyewe nikaona hapa sio hoteli, hapa ni nyumbani kwa
Huyo alimuala alafu huyo
Eh,
watu.
akachimba.
hapo tena ni msiba.
kwenye gearbox.
Ni msiba. Kwa hiyo nilipofika pale nikawaambia ni msiba.
Kuna msiba.
Na msiba.
Eh, ndio
Wewe uzoria wewe.
Nikawaomba.
mtu ana nani, lakini tayari
Eh.
Kwa ngoja nikusikia
Wamekuja kwenye nini sasa
ameshapita.
Kwa hiyo nilipofika.
kumfariji 40.
Yaani watu wamekuja kumfariji watu.
Ah, mbona mimi naona watu wanacheka wanapiga kule na msiba gani?
Kwa hiyo nimefika pale nikagundua kwamba ni hapa
Nani, waambie wampe lipa
Hapana, yaani nani
sio hoteli, nikawaomba naomba
namba au nani ya kulipia.
ameshazikwa, mtoto
Ah, kwa
nichaji simu.
alishazikwa, 40 imeshaisha.
wamekuja tu.
Wameita watu.
Ila unampa pole tu ile.
Wameita watu.
Kwa ni ile watu wametoka mtaani sasa unajua.
Nikawaomba. Nikaomba naomba nichaji simu, wakanichaji simu, nikamwambia naomba nilale.
Nani? Mwambie mali akupe namba ya lipa namba au namba ya simu ambayo inapokea malipo ya jamaa wa gearbox.
Wakaniambia ukalale chumbani, nikamwambia hapana, watanitafuta sana, ngoja tu nilale hapa hapa.
Eh.
Wakasogea nikalala.
Lakini this is Tanzania, ingekuwa sehemu nyingine tungekukosa.
Oa, ila nikwambie kitu.
Na usingizi wewe huo usingizi utakuwepo.
Kama Kenya tungekukosa.
Yaani unajua nini? Yaani mimi nimefika naambia jamaa, kaka samahani kuna mtu, nikakumbuka dread, nikamwambia ana dread. Kuna mtu ame dread yuko ndani huko. Ndo ananiambia ah, amevaa gauni jeusi, nikamwambia eh. Akamwambia yupo amelala mwanangu. Ni dako, nikamwambia ah, wewe si ndo jamaa wa mandinga ndinga nini? Ah, brand tena brand.
Niliwaomba lakini
Brand. Nikamwambia eh, akamwambia ah, njoo bwana, njoo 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 muamshe taratibu, lakini njoo muamshe taratibu. Nafika nakutana na kuna mshua amelala pembeni yake, maka amelala hapo, mshua amekaa, afu mshua anapokea wageni na mimi ndo naingia, walikuja msibani. Oh, I have it.
Na mfanya mtu akajua.
Guess what? I have all, yani nimerekodi kila kitu. Everything, yani you can see the first reaction ilivyokuwa. Nilikuwa nataka kucheka. Lakini nimegundua kwamba the environment wako serious, lakini wanataka kutufanya ile iende easy, yani kwamba like ah, it's no big deal, unajua.
niliwaomba jamani.
Lakini watu kila mtu ameshtuka pale like oh.
Alafu sasa kitu ambacho nimefika pale, unajua hayo maji yalikuwa kwa mezani, nimefika pale nimefungua, nimekunywa.
Ah, wamejisevia kweli.
Ndio maana yani kuna au, lakini kwambia kitu, they like you kwa sababu yule dada ananiambia ni maskini, yani amechoka.
Wale wakaniambia yani kuna chumba ukalale chumbani.
Mm.
Tuende ukalale chumbani, kwa ananiambia tuende ukalale chumbani hapa sijui kwa maana walikuwa wako watu wako wengi wengi.
Eh.
Nikamwambiaje? Hapana, watanitafuta sana. Yaani wote mimi nimewaambia watanitafuta sana. Nikilala huko nitapotea. Nikamwambia hapana, watanitafuta sana. Ngoja tu nilale tu hapa hapa. Pole akasogea. Nikalala, mimi nitafanyaje jamani? Alafu nimejisahau kabisa. Yaani nimelala nimesahau
Ila the truth ni kwamba this is Tanzania.
This is
kabisa yani.
Yaani ingekuwa ni out of this country,
Tanzania, yeah.
Eh.
bro.
Ah, Kenya ufanye hivyo, Kenya ufanye hivyo, ufanye hivyo Kenya.
We.
Wewe subiri, unataka ulale tena?
So unaona yule anatengeneza nini?
Ah,
Nenda kalale chumbani kule.
Mbona mna roho mbaya?
Wewe uzoria wewe.
akalale kwenye gari.
Sasa umemwona mwingine leo kwenye gari?
Ni ai, tunaona anasema akalale
Kuna
Oya, pale unazidi kuchoka.
kwenye gari.
eh, mimi nimemkuta nikaja napumulia mashine nafanya,
Asipotee.
Oya, kuna joto.
yaani anavyohema anafanya eh, nika huyu anakufa.
Wote wananikataa wakati wote mimi nimeimba mpaka sauti imekwama kwa ajili yako.
So yeah, baada ya kupumzika tukawa tumeelekea eneo ambalo tulilichagua for camping that night, na hapo tulipo ni Chaules Farm. Sehemu ilikuwa ni nzuri, ni ya utulivu, kila kitu kilikuwa kiko sawa, and I kind of feel like hii sehemu ilikuwa ni sehemu sahihi kwa sisi kufikia siku hiyo, kwa sababu kulingana na misukosuko ambayo tulikutana njiani, this place was perfect, just perfect. And that is me. Nilikuwa nishaweka tent langu vizuri na nilikuwa nasubiri tu kwenda kulala 'cause look at it. Yaani ni kama palikuwa pananiita kila nikipaangalia and I couldn't resist. Nadhani siku mimi ndo nilikuwa wa kwanza kulala, so yeah, bye guys.